Ukraine imerusha ndege nyingi zisizo na rubani katika mji mwingine wa Lipetsk ulioko katikati mwa Urusi na kuacha watu 6 kujeruhiwa, kwa mujibu wa gavana wa eneo hilo Igor Artamonov alisema leo mapema Ijumaa. Moja ya ndege zisizo na rubani za UAV zilizopigwa risasi na walinzi wa ardhini ziligonga kituo cha miundombinu ya nishati na kusababisha kulipuka kwa vitu vya vilipuzi, afisa huyo alisema, akiongeza kuwa mlipuko huo ulitokea mbali na majengo ya raia. Moto umezuka katika uwanja wa ndege nje ya mji wa Lipetsk, maafisa wa dharura wa eneo hilo walisema. Tahadhari, Lipetsk imekabiliwa na shambulio kubwa la UAVs. Ulinzi wa anga unafanya kazi, usiende karibu na madirisha, kimbilia mahali salama. Huo ni ujumbe ambao uliandikwa na gavana wa mji wa Lipetsk, Igor Artamonov kwenye ukurasa wa Telegraph. Kituo kidogo cha umeme cha eneo hilo pia kimeharibiwa katika shambulio hilo, gavana huyo alisema. Mamlaka katika mkoa wa Lipetsk wa Urusi wameamuru kuhamishwa kwa wakazi kutoka vijiji vinne huku hali ya hatari ikitangazwa. Makazi ya muda na usafiri umepangwa kwa wakazi wa eneo hilo. Usafiri wa umma umesimamishwa katika jiji la Lipetsk na eneo jirani. Biashara za eneo hilo hazipaswi kuhusisha wafanyakazi katika kazi zisizo za dharura hadi kiwango cha hatari kitakapoondolewa, gavana huyo alisema. Uvamizi huu mpya wa vikosi vya Ukraine katika mji wa Lipetsk ulioko katikati mwa Urusi unakuja ikiwa ni siku tatu tu baada ya vikosi vya Ukraine kuanzisha uvamizi wa kuvuka mpaka uliohusisha takribani wanajeshi 1000 wiki hii, ambao hadi sasa umegharimu maisha ya raia watano na kuwaacha zaidi ya 30 kujeruhiwa nchini Urusi katika eneo la Kursk. Uvamizi huo kwa kiasi kikubwa ulizimwa na jeshi la Urusi na walinzi wa mpaka, kwa mujibu wa mkuu wa wafanyakazi mkuu Valery Gerasimov aliripoti siku ya Jumatano. Gerasimov alikadiria majeruhi wa Ukraine kuwa 315 ikiwa ni pamoja na 100 waliouawa katika uvamizi huo wa vikosi vya Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi.